Iqra FM, radio namba 1 ya Kiislamu, kanda ya Ziwa.
Na msikilizaji wa 101.1 Iqra FM Radio Elimu na Matendo, na wewe pia ambao unatuangalia kupitia YouTube wakati huu, kama ambavyo tulikuambia awali, shughuli hii inaanzia hapa Kitangiri ambapo ndio sehemu ya kwanza kabisa katika lile zoezi la usambazaji wa juzuu ambazo zimechangwa na wewe ambaye unatusikiliza kupitia 101.1 Iqra FM Radio Elimu na Matendo. Sasa hapa tunaye katibu wa Iqra Ihsan, tunaye pia katibu wa UWAMA, lakini pia tuna mwalimu wa madrasa hii ambayo kwa siku ya leo tumekuja kuikabidhi juzu hizi ambazo zimechangwa na wasikilizaji wa 101.1 Iqra FM Radio Elimu na Matendo. Tuanzie na katibu wa Iqra Ihsan. Salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Kwema?
Alhamdulillah.
Naam, zoezi linaendeleaje?
Zoezi ndo kwanza tumeanza, kama ambavyo tuliwaelekeza watu kwamba siku chache zijazo wataanza kufahamu zile juzuu ambazo walizitoa kwa ajili ya wanafunzi wao au kwa ajili ya watoto wao zinaanza kugawiwa. Basi ndo zoezi hili limeanza tayari, na tu katika msikiti huu wa Hidaya unaopatikana maeneo ya Kitangiri.
Sawa, huyo ni katibu Hamis Abdallah. Kwa haraka haraka pia tunaye katibu wa UWAMA. Salamu alaykum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh.
Kwa nini umependekeza pia madrasa hii ipate juzu hizi bwana?
Nipendekeza kwa sababu hapa kuna watoto wanasoma, na kama kuna watoto wanasoma basi wana haki ya kupata majuzuu haya ili wajue Qur'an inshallah.
Sawa, kitu gani ambacho ungependa kuambia Waislamu?
Waendelee kujitolea katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama hivyo kutoa majuzu, lakini chaki kwa ajili ya kuandikia katika masomo, lakini pia mashafu, lakini pia ni shauri wakati mwingine na wakijipanga Waislamu basi wao wanaangalia maustadhi. Pia tunawagawia majuzu, lakini pia maustadhi wana hali ngumu, sadaka mbalimbali, ikibidi hata posho kidogo, basi kwa wakati mwingine tujipange hivyo inshallah.
Sawa, shukrani sana. UWAMA Sheikh Amani. Tukumalizia na mwalimu wa madrasa. Mwalimu wa madrasa, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina,
Kwa majina naitwa Maarufu Ibn Khamis. Naam.
leo kupitia Iqra FM tumekuletea juzuu hizi takribani juzuu 50 hivi ambazo tumejaliwa kuletea. Kuna kitu gani hasa ambacho ungependa kutoa kama shukrani na kuambia wale ambao wamechanga?
Na kwa kweli tunawashukuru hao wameotoa oni hilo la kutusaidia majuzuu kwa ajili ya wanafunzi kusomea, kwa sababu ni kweli wanafunzi muda mwingine wanakuja kusoma lakini wanakuja bila vitabu, bila majuzuu. Kwa hiyo kwa hilo mlilofanya kwa kweli ni jambo la kheri kabisa ambalo tunawashukuru ambao wameliona hilo kama ni muhimu sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana na waendelee kufanya hicho kitu ambacho ni jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia tunakuombeni, na kama kutakuweko tena vitabu kama alivyosema ni sahafu, ni muhimu sana katika eneo la kimadrasa.
Shukrani sana. Katibu, unaweza kumkabidhi. Na msikilizaji wa 101.1 Iqra FM Radio Elimu na Matendo, asante kwa wewe ambao unatusikiliza. Jumamosi ya leo tuko katika zoezi ambalo bado tunaendelea kukujuza, ni zoezi la usambazaji wa juzuu ambazo wewe msikilizaji wa Radio Iqra FM umezichangia na tukizipeleka katika madrasa mbalimbali. Wakati huu tuko eneo la Igombe hapa, pamoja ni kajihali cha mvua, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tumeweza kufika maeneo haya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kile ambacho umekitoa kinawafikia walengwa. Sasa moja kwa moja tuzungumze na wale ambao tuko nao kwenye msafara huu lakini wa madrasa, tukianzia na wa UWAMA. Tumefika Igombe, mashallah. Kwa nini pia Igombe?
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wasikilizaji wa Iqra FM. Alhamdulillah, biidhnillah tumefika hapa Igombe kusambaza juzuu ambazo wewe ndugu msikilizaji umechangia. Na wakati tumekuja Igombe kwa sababu kuna watoto huku, kuna Waislamu, na pia huku Igombe ni kando kidogo ya mji. Kwa tumeona kuna umuhimu zaidi wa kuja Igombe kuwafikishia Qur'ani hii ili wamjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Shukrani. Katibu wa Iqra Ihsan, kwenye swala zima la uaminifu na watu kufikisha, kuna kitu gani hasa ambacho ungependa kuambia wale ambao wako wanahisi labda saa nyingine hizi vitu havitawafikia wahusika?
Moja, kuna vitu vingi vya kufanya katika kuwaonyesha watu mambo yao yanafanikiwa. Mfano, unapofanya jambo la aliyeumba mbingu na ardhi, unatakiwa kisha kwamba unavifanya kwa sababu muda wote anakuona. Yaani huwezi kuchukua juzuu leo hapa au chochote ambacho umeahidi watu Kwamba unakitoa kwa ajili ya msaada, alafu ukitumie tofauti na ambavyo umewaelekeza watu na kadhalika. Unapoamua kuifanya kazi ya Allah, basi uifanye vile ambavyo yeye anataka uifanye. Watu takiwa waamini inafanyika, lakini pia wewe uwaonyeshe kwamba kile mlichokitoa kinafanyika hivi.
Shukrani sana. Tumalizie hapa na ustadhi. Ustadhi kwa majina.
Kwa majina Ali Ramadhani Ibrahim Malilo.
Sawa, wewe ni moja pia ya watu ambao wamependekezwa kuletewa juzuu hizi, japo ni chache, lakini ndio harakati imefikia hapa. Unajisikiaje pia kuwa miongoni mwa watu ambao juzuu hizi zimeletwa katika madrasa yako?
Inshallah, awali ya yote kwanza najisikia vizuri sana na naombea Allah kila aliyehusika kwa shilingi yake, nguvu yake, wazo lake la kutufanyia jambo hili, Allah amjalie kila la kheri na amzidishie pale alipotoa. Jambo hili kwa kweli ni jambo adhimu na jambo bora. Mathalan, kwa sisi tunakaa kando kando ya mji, tuko pembezoni kabisa mwa mji. Kwa msaada huu kwetu ni msaada mkubwa sana, na hatuna la kusema zaidi ya kusema tunashukuru sana, na Allah awalipe wote waliohusika juu ya swala zima hili, na tuwaombe wawe na moyo huu kwa wengineo pia, isishie kwetu tu. Na pongezi hizi pia zifike Iqra FM, kwa maana wao ndio washawishi wakubwa wakawashawishi watu kututendea hili, kwa kutukumbuka juu ya swala hili. Allah pia awalipe na wazidishie umri na wafanyie kila la kheri inshallah.
Sawa, kwa kudokezea au kwa kuongezea kidogo, Igombe iko pembeni kidogo, unaweza kugusia kwa dakika moja changamoto ambazo mpo nazo nini, ili wale ambao wanasikiliza wanaweza pia wakakutafuta na vitu kama hivyo binafsi.
Ndiyo, ni kweli changamoto tunazo nyingi. Changamoto kubwa kwanza ni kuthaminiwa kwa thamani kama ya vitu kama vilivyoletewa kama majuzu hivi. Hii ni thamani kubwa. Wazazi wengi wa Kiislamu kuchangia dini yao wamekuwa ni wagumu. Kwa hiyo tunapopata msaada kama huu inapunguza baadhi ya zile changamoto tulizonazo. Na sisi kama watu ambao tunajihusisha na swala zima la elimu upande wa madrasa haswa, changamoto kubwa kwa walimu nadhani inafahamika. Walimu ni watu ambao wanaonekana ni watu madhalili, watu walioko chini. Kwa hiyo hata vile vipato vyao viko chini vile vile. Kama tutapata wahisani, watu wenye huruma zao, watu wenye nafsi ya kujitolea bila kuangalia hasara wanaotoa, waangalie faida wanaoipata, basi wanaweza kututazama kwa jicho la huruma, kutuongezea angalau ile posha kupata nguvu kuendelea kukaa darasani. Wenyewe mmeona ni mashahidi kwa hali kama ya mvua, lakini unaacha mambo yako uje ukana watoto wa watu humu ndani. Nini unategemea Allah iko siku atakulipa lile ambalo umelifanya. Kwa hiyo ningeomba, changamoto ni nyingi sana, ila kubwa ni hiyo. Lakini watu kama wako tayari inshallah watuangalie kwa hilo, na majuzuishi si leo na mengine watuletee pia. Tuna mambo mengi sana ambayo tunahitajia kama walimu wa madrasa inshallah.
Shukrani sana.
Naam, asanteni sana na karibuni sana Igombe.
Wakati huu tuko jirani kidogo na Igombe, sehemu inaitwa Kabangaja, ambapo ndipo tupo kwa wakati huu, ambapo kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wao pia ni miongoni mwa watu ambao sadaka yako kwa siku ya leo imewafikia hapa. Kwa hiyo pia ambao unatutazama na wewe pia ambao unasikiliza 101.1 Iqra FM Radio, elimu na matendo. Kwanza tuanze kuzungumza na katibu wa Iqra Ihsan, alafu tutazungumza pia na katibu wa UWAMA, tukimalizia pia na mwalimu wa madrasa hii, ambapo tupo hapa katika eneo la Kabangaja hapa hapa jijini Mwanza. Katibu, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Pole na safari.
Ndio kubwa.
Eneo hili najua inawezekana ndio ikawa ni mara yako ya kwanza kufika maeneo haya, unayonaje kwa haraka haraka?
Kwanza ni maeneo ambayo kwa watu wa huku nimesema wakati tunakuja hawana stress kwa sababu wana maji hapa karibu, wakitazama mawimbi yanavyokwenda. Wataalamu wanasema maeneo kama haya ni muhimu sana kwa ajili ya kurekebisha akili kwa namna moja ama nyingine.
Sawa, kitu gani ambacho ungependa pia kuambia wanaotusikiliza sasa hivi 101.1 Iqra FM Radio, elimu na matendo, hasa kwenye zoezi hili la usambazaji wa juzuu ambazo wao ndio wamezichangia?
Kwanza tuwashukuru kwa huo ushirikiano ambao wametupa, lakini pia shughuli hii imeisha. Endapo tutawahitaji kwenye shughuli nyingine, Uislamu una mambo mengi ya kufanya na watu wa kufanya mambo ni Waislamu wenyewe. Basi ikifika muda tukawahitaji kwa mara nyingine washirikiane na sisi katika mambo kama haya, basi wasiwe wachoyo.
Sawa, huyo ni katibu wa Iqra Ihsan ambao wamewezesha jambo hili, lakini pia tunaye kiongozi wa msafara wetu, katibu Amani hapa, Sheikh. Asalamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh.
Allah ametuafikisha tumeweza kufika maeneo ya Kabangaja.
Naam.
Naam. Kwa nini pia Kabangaja?
Kama nilivyosema awali, Kabangaja pana muhimu kwa sababu na penyewe ni kando ya mji.
Na alhamdulillah tumefika hapa na tumeona watoto ni wengi sana na tumeletea zawadi yao ya majuzu. Kwa hiyo kila aliyetoa Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe badala, na waendelee kujitolea katika dini na watalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labda nisome hadithi moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, idha mata ibn adam inqata amaluhu ila min thalath, mwanadamu anapokufa mambo yake yote husimamishwa isipokuwa mambo matatu. Mojawapo ni ilmu yuntafu bihi, elimu yenye manufaa. Sasa ukitoa majuzu hivi basi unakuwa umeacha elimu yenye manufaa na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipeni kila la kheri. Lakini katika madrasa hii kuna changamoto mimi nimeiona ambayo ni kubwa. Naona wakati huu ni wa mvua, lakini watoto mashallah wamekaa chini kabisa ya sakafu. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo kubwa nimeiona, lazima nisemee tupate mikeka au tupate vikalio ili watoto wawe katika sehemu ambayo ni salama inshallah.
Sawa, kwa hilo unaweza ukafika maeneo ya Kabangaja au ukaja Iqra FM tukakuleta hapa, kwa sababu sisi tuko hapa. Tukakuleta ukaja kuleta kile ambacho kiongozi wetu wa msafara amekizungumza. Tukimalizia hapa na mwalimu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala.
Pole na kazi na majukumu pia.
Tunashukuru sana, ndio majukumu.
Naam, Iqra FM kupitia wasikilizaji wake tumeweza kuchangisha juzuu na baadhi ndio hizo tumekuletea. Unajisikiaje, lakini pia una kitu gani hasa ambacho ungependa kuambia wale wote ambao wamechangia na tukaweza kufanikisha kupata juzuu hizi?
Kwa msaada wa majuzu nashukuru sana na Allah awabarikie. Lakini nilionayo mimi hapa kwa ufupi, nasema kwamba hawa watu wenye kujitolea vitabu hivi vya Qur'an wasichoke kufanya mambo kama haya, hususan kama mazingira yetu haya sisi, yani majuzu tunapokuwa tumehitaji mpaka tupige mwano, yani kelele kwa wahisani wa kutuletea juzu 5, juzu 10 ndio tunapata. Kwa hiyo kama tayari wameamua kufanya jambo kama hili, basi mimi naomba wasichoke kutuletea misaada hii ya majuzu na misahafu pia pale ambapo inaweza kawa inapatikana. Swala jingine sidhani kama labda hili jukumu wanaweza wakalibeba, lakini ni vizuri tulizungumzie, hususan hapa tulipo sisi ni kama tumejitolea, tuko na ustadhi mwenzangu huyo hapa, ni kama tumejitolea. Kwa hiyo upande wa kujua kwamba hata sabuni tunaipataje, kwa kweli ni changamoto. Kama wanaweza, lakini mimi naamini wakisema ngoja tujitolee juu ya hili, Allah atawasimamia, wataweza. Tulihitaji angalau basi watufikirie kwa kila mwezi, hata kama tunaweza tukawa tunapata hata kiwango cha 100,000, tuko wawili, sisi tutashukuru kwa Allah. Ila wao kama wanasema tunaweza tukapata hata zaidi hiyo hata kidogo, Allahu yaalamu, inaweza kuwa ni vizuri zaidi, lakini kiukweli tuna changamoto kubwa sana juu ya hili. Nahitaji sana msaada huo.
Shukrani sana. Jina nani?
Jina naitwa Ustadhi Mateso Mahamudu Gobese. Mwenzangu anaitwa Ustadhi Juma Musa Lugete.
Sawa, nadhani tutalifanyia kazi pia kwa sababu tuko pia na katibu wa UWAMA, nadhani tutalifanyia pia kazi na hilo ambalo umelizungumza. Shukrani sana.
Basi nashukuru sana.
Sawa. Asante. Kwa wewe pia ambao unatusikiliza kupitia 101.1 Iqra FM Radio Elimu na Matendo, na wewe pia ambao unatutazama wakati huu, ni wakati ambao sasa Sheikh anamkabidhi hapa juzu hizo mwalimu wa madrasa.
Iqra FM, radio namba moja ya Kiislamu, kanda ya Ziwa.